Gamondi akitua Simba Sports anaweza kaperform lakini asimalize msimu.
Akawakamua wachezaji.
Anaweza kaperform akamaliza msimu. Simba ina asili ya wachezaji wavivu.
Naam, mtazamaji, tunafahamu kile ambacho kinaendelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Wamefika kutoka kwenye michuano yao ya kimataifa, lakini baada ya kuwasili hapa nchini Tanzania, jambo kubwa ni kuhusiana na kocha wao Fadlu. Kanilazimu kuongea na mchambuzi hapa Peter Passion kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Simba. Majina mengi yanatajwa. Sasa hivi sio story tena. Pamoja meneja habari wa Simba amesema kwamba mwalimu yuko mapumzikoni Afrika Kusini, lakini inasemekana kwamba tayari ameachia ngazi kuendelea kuinoa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa upande wako Peter Passion, mizani kwako zimefika hizi?
Kumbe mwalimu yuko half time.
Mwalimu yuko off time Afrika Kusini.
Au ametumia hii half time kufanya vitu vyake.
Fadlu Davids. Na miongoni mwa kocha ambaye binafsi nikizungumza na wewe unamuhusudu sana.
Sio na muhusudu, ni kocha bora. Fadlu Davids ni kocha mzuri. Hakuna mtu ambaye sitamani kuwa na kocha yule kwa sababu ya uwezo wake wa kufundisha. Ni kocha wa kisasa sana. Ndio maana timu nyingi zinamtamani. Simba of course walitoa likizo kwa wachezaji wao na benchi la ufundi kwa siku mbili. Jana Jumapili, leo Jumatatu, Jumanne wataingia mazoezini kwa ajili ya mechi yao ya marudiano. Kwa hiyo Simba Sports wachezaji wao wengi wako likizo. Ndio maana hata Rushine De Reuck na Neo Maema hawajaonekana. Wako Afrika Kusini kwa ajili ya mapumziko. Baada ya hapo watarejea nyumbani Tanzania kwa ajili ya kufanya mazoezi hayo kama ambavyo ripoti inaeleza. Lakini kwenye uhalisia ni kwamba Fadlu hayuko Afrika Kusini.
Kiuhalisia Fadlu hayupo Afrika ya Kusini. Fadlu yuko wapi?
Fadlu anaelekea Morocco sasa hivi. Na
Kwa hivi tunavyozungumza kwamba Fadlu anaelekea Morocco.
Saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki anakuwa amefika.
Kutuchanganya mchambuzi. Shule zimeenda
Vitu vya video. Saa 12 Fadlu anakuwa tayari ameshafika katika nchi ya Morocco. Morocco anakwenda kufanya nini? Au kuna kazi maalum Simba amemtuma? Manake mpaka hivi sasa uongozi wa Simba haujasema chochote kuhusu Fadlu. Kitu ambacho amekisema jana wakati tupo airport na wewe ulikuwepo kwamba mwalimu yuko mapumzikoni Afrika Kusini. Safari ya Morocco kuna nini? Tupe vitu.
Simba lazima waseme mwalimu yuko mapumzikoni kwa sababu hawana ripoti yoyote kwamba anaenda Raja Casablanca. Sababu Simba wanatoa statement kama professional team kwa sababu bado makubaliano yao na Fadlu hayajafikiwa. Umenielewa? Lakini kiuhalisia Fadlu hayuko Afrika Kusini. Fadlu amesafiri na anatoka Afrika Kusini mpaka Doha, Qatar, Qatar mpaka Morocco kwa ajili ya kwenda kukubaliana na kufanya kazi na timu ya Raja Casablanca. Na amesafiri na Daniel Wilkins, amesafiri na Sunderland goalkeeper, kocha wa magolikipa yule mwenye upara kula kiduku. Amesafiri naye. Kwa hiyo wao ndio wameenda kule. Sasa kuna uwezekano mkubwa baada ya Fadlu kufika akavunja mkataba.
Baada ya kufika pale nchini Morocco.
Si, hatoi pesa, Fadlu hagusi chochote mfuni kwake. Ile timu ile inavunja mkataba wa Ndio hicho ambacho wanakifanya.
Raja Casablanca.
Kwa hiyo ndio maana Simba Sports mpaka sasa wako kimya, hawawezi kutoa statement yote kwa sababu kitu kinachofanyika ni makubaliano ambayo ingewafanya wakubaliane. Sasa Simba makubaliano pande zote mbili hawataki kwa sababu Simba wao wanamtaka mchezaji kocha, yani Simba wanamtaka kocha, lakini kocha ameona mimi naondoka.
Kocha imefikia tamati, na kubwa zaidi ambalo linasemekana kwamba kuna baadhi ya vitu anapangiwa sana ndani ya Simba na uongozi wa Simba.
Ndio umepata story hizo?
Mimi nimepata hizo story. Kwamba Mwamba anapangiwa.
Anapangiwa. Hamna. Hamna story.
Kwa maana yake ni dau tu ambayo Raja ameliweka ndio maana inamshawishi kuondoka.
Fadlu Davids hajapangiwa, ni katika kocha ambaye amepewa kila kitu ndani ya Simba. Ila kuna vitu tu havikufanikiwa. Fadlu Davids hajapangiwa chochote kwa Simba.
Amepewa kila kitu, kwa nini akimbie sasa?
Kuna vitu fulani havikutimia kwenye makubaliano yao. Unajua yule ni kocha wa kisasa, nimekuambia noti hii. Kocha wa kisasa anahitaji mpira wa kisasa. Mpira wa kisasa unahitaji equipment za kisasa. Ukienda pale Bunju unapata equipment za kisasa.
Pale hakuna.
Kwa nini kocha asiondoke?
Vyote hivyo alivihitaji katika mlolongo wa vitu ambavyo havihitaji ndani ya Simba.
Kambi nzuri ya mazoezi kwa sababu yani kocha ametoka pre-season Ismailia akaenda Cairo. Huo na equipment zote, proper equipment zinapatikana kule Egypt. Kocha kairudisha timu Tanzania, yani ni sawa sawa umepiga hatua 10 kwenda mbele, alafu tena unarudi hatua Tisa nyuma, maana yake unabakiza moja tu. Sasa Fadlu huwezi kupata timu yenye ushindani kama unataka kweli kushindana na haya majiant. Huyu Al Ahly anapotrain ni sehemu nzuri, huyu Casablanca ajitrain sehemu nzuri, Mamelodi sehemu nzuri, si nani, ndio majiant wa Afrika wana equipment nzuri, wana maeneo mazuri ya kutrain, ndio maana wanafanya vizuri. Fadlu akitaka kuipeleka kile timu iende fanye vizuri, hakuna sehemu suitable ya kufanya hizo proper arrangement za timu, si ndio? Unanielewa? Kwa hiyo inamuia vigumu kufanya hivyo vitu. Ni moja taarifa inaweza kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo alivihitaji ili Simba Sports wafanye kitu kwa usahihi, alafu baadaye ndio wamdai matokeo. Sasa vitu havifanyiki. Fadlu hajaondoka pale kwa sababu eti amepangiwa.
Kama sikosei, nakumbuka wakati anaingia mkataba Jeruti alizungumzia swala zima la kuboresha kambi ya Simba pale Bunju. Ni miongoni mwa vitu ambavyo unavizungumza kwamba Fadlu alikuwa anavihitaji sana kuona kwamba anapata kambi ya kisasa. Kunao pia
Wewe umeiona hiyo? Imeshatengenezwa
pale Bunju. Bunju pako kama kawaida, lakini mvumilivu sura mbivu pita.
Kocha vumilia wakati unamtaka matokeo, anataka kupe matokeo. Wewe unataka matokeo.
Simba Simba hiyo alikuwa anachukua ubingwa, alikuwa anachukua kwenye mazingira gani?
usivumilie ukikosa Ndio hayo hayo, lakini sasa zamani na sasa kuna tofauti. Ukuaji wa mpira unakuwa kila baada ya dakika moja kupita.
Sawa.
Yaani kuna watu sasa hivi wamekaa, kuna watu wamekaa sasa hivi wanabuni mifumo mipya ya uchezaji wa mpira. Ndio maana kuna chuo kimoja cha makocha. Yaani makocha unaona wote makocha wote ulimwenguni wanakutana kujadili mifumo inayotumika kwenye football.
Tunamuona mwalimu Miguel Gamondi na Singida Black Star yake ameingia Singida na kuchukua kikombe, lakini hizo equipment sidhani ambazo Fadlu anazitaka Singida zipo.
Singida wana dream gani kwenye michuano ya kimataifa?
Wana dream kuwa machampion na shirikisho.
Ndio walikwambia?
Na ndio maana wanashiriki.
Walikwambia wanataka kuwa
Ndio maana wanashiriki.
Walikwambia?
Ndio nakwambia, ndio maana wanashiriki michuano ya shirikisho. Uwezi kwamba kwa kashiriki kwa hiyo maana anatafuta pesa.
Wao Singida ambition zao za kwanza ni kuingia group stage
ya shirikisho.
Ndio hiyo, sio kuchukua ubingwa. Yaani wafike kwanza group stage, mengine yakitokea family life, lakini group stage kwanza. Au Simba wenyewe na uzoefu wao wanataka kwanza nusu finali ya Champions League. Au Singida anataka ubingwa upi anaupata upi? Ndio maana nakwambia hivi, modern football inahitaji walimu ambao wanaangalia pembeni. Huyo Fadlu anasoma sana yule, kuangalia wenzake anafanya nini, waliofanikiwa kwenye mpira. Wana proper equipment, wana mazingira mazuri ya kufanya kazi, wana kila kitu. Lakini Tanzania sisi bado. Ndio maana hizi timu zinachelewa sana kufanikiwa kwa sababu hazijajijenga.
Sawa. Na miongoni mwa kocha ambaye Passion wanawindwa sana sasa hivi kuna jina la Benni McCarthy, lakini pia kuna jina la Miguel Gamondi, Mwargentina ambaye alifanya vizuri sana akiwa na Dar es Salaam Young African, amefika Singida Black Stars tayari ameshachukua kikombe, linatajwa ndani ya viunga vya Msimbazi. Unamuona ni mwalimu ambaye nakumbuka sana usema anakamua sana wachezaji. Ni mwalimu ambaye anaweza akaingia Simba na akafanya vizuri, au kasumba za Simba na Yanga zinaweza kumnyima ajira pia.
Gamondi akitua Simba Sports anaweza kaperform lakini asimalize msimu.
Akawakamua wachezaji.
Anaweza kaperform akamaliza msimu. Simba ina asili ya wachezaji wavivu. Na formation ya Gamondi ni ngumu kuwatumia wachezaji wa Simba Sports.
Simba
wachezaji watakaocheza Simba Sports ni wachache sana chini ya Gamondi.
Yaani sijaelewa hapo. Simba ina asili
ya wachezaji wavivu ambao hawapendi shuruba shuruba uwanjani, kukimbia sana, sio nikimbia hapa mita 100.
magoigoi,
Hizo sio shughuli za Simba Sports. Ndio maana Simba walimuona Neo Maema ni bora kumweka kwenye kikosi chao, kwa sababu Maema sio mtu wa kukimbia, lakini ukienda pale Jangwani au ukienda kule Singida kuna watu anaitwa Maarufu Chakei, yaani yeye ana rotate kama pia kuna mtu anaitwa Keyekeh huyu, kuna mtu anaitwa Arthur Bada anakimbia muda wote, Elvis Barangarupia. Hao watu wanaendana falsafa ya Gamondi kwa sababu watu wana energy muda wote. Lakini wale mafundi ma soft touch Simba Sports waliojaa pale, sijui soft touch, sijui Dabi Kamara anapiga anatembea anapiga anatembea kama mtu anapiga
Kamara anapiga afa anaiangalia imefika. Yaani mpaka gudi kamera, yani mpaka gudi kamera yangu anakuambia pale tu, yaani gudi maneno ya kameramani wangu, gudi hapo anakuambia pale wamepigwa. Maneno ya kameramani wangu shabiki wa Simba anakuambia kwa yule Kamara anapiga anaiangalia, kwambia pale pale blaza kaondoka tumepigwa.
Kwa hiyo gudi ni mnyama.
Gudi mnyama, shabiki wa Simba lialia.
Kwa hizi taarifa anazisikia vizuri, ziende kama zilivyo, asije zikamuumiza.
Na yeye ndio editor wa hichi ambacho tunakifanya hapa.
Sasa si edit
na sidhani kama atakata. Anakuambia yeye yule mwamba akipiga na iangalia Anaona kabisa pale wana Fadlu amewapiga.
Sasa katika mchezaji ambaye anakuja kukriki katikati kikosi cha Simba Sports ni Nabi Kamara kuliko viungo wote waliosajiliwa. Yaani yule ndo mchezaji ambaye atakuwa ni muhimili mkubwa ndani ya Simba kuliko wachezaji wote. Kwa sababu ni mtu ambaye anaenjoy kuchezea mpira. Na Simba ndio aina ya wachezaji wanaowataka. Sio mchezaji wa kukimbia. Unamwona nani yule Kante. Akikamata mpira anataka kupunguza gap. Alafu bado hajapata ile fitness. Yaani yule mwili wake hujawa fit. Alafu anataka kudribble, anaweza kapotezwa haraka sana kwa sababu yule Nabi anagusa anatembea, anagusa anatembea, anafukia mashimo yani. Yaani ulipopita mpira ndipo alipopita yeye. Kuna utofauti mkubwa sana katika wale viungo wawili. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nakiona mimi kwa Nabi ni mtu muhimu anaenda kukaa kwenye kikosi cha Simba Sports kuliko wachezaji wote waliosajiliwa ndani ya Simba Sports kwenye eneo la kiungo.
Umemzungumzia Miguel Gamondi, unasema kwamba anaweza akafanya kitu lakini umuone akimaliza msimu. Ni mwalimu gani ambaye unaona anafaa sasa hizi kuchukua mikoba ya Fadlu Davids pale Simba?
Mwalimu yoyote yule ambaye anaweza kuibeba falsafa ya Simba anaweza kuwa mwalimu mzuri. Sasa hivi sokoni kuwapata walimu sio jambo dogo. Lazima ukamtoe mwalimu kwenye timu nyingine. Yaani ndo uhalisia. Otherwise labda uende kwa Nabi ambaye na taarifa zake zinaweza kwamba tayari shughuli imeisha kule.
Lakini yeye akasema anaenda kumuguza mkewe.
Ndio vile vile bana, siku zote.
Hata alivyoondoka Yanga ndio hivyo hivyo.
Ndio vile vile.
Slogan za Nabi zinafanana.
Kwa hiyo wewe ni kwenda kuangalia mchezaji kocha gani unayemmudu, unaweza kuongea naye, chukua mali kakae nayo. Lakini kumpata kocha bora lazima ukamtoe kwenye klabu. Yaani kocha bora yoyote yupo kwenye klabu. Yaani kocha bora yoyote yupo kwenye timu anafundisha.
Ni kwa nini vilabu vya Simba na Yanga, mwalimu ambaye amefundisha Yanga au Simba kuja kurejea Tanzania kufundisha klabu nyingine katika hizo kuna anakuwa ni agharabu sana? Ni kwa nini? Falsafa tu za kwao wenyewe au kuna nini kinakuwa wanakihofia sana wenyewe?
Makubaliano tu. Hakuna kocha ambaye anashindwa kufanya kazi Yanga akashindwa kufanya kazi Simba.
Nimezungumzia kwa vilabu hivi, sijawahi kuona ni agharabu. Nikikumbuka nafikiri kama Sili Said Mziray super coach marehemu alishawahi kufundisha Simba na Yanga, lakini tangia hapo mpaka hivi sasa sioni.
Nakwambia ni falsafa tu ambazo mwalimu yoyote anaweza akaja akafanya kazi Simba na akafanya kazi Yanga. Ni yeye tu kujiswitch. Unajua kuna aina ya mpira wa Yanga, kuna aina ya mpira wa Simba Sports. Kwa mwalimu kishajua kwamba inaenda kwenye timu hii ina enjoy football hii au ina wachezaji wa design hii. Unajua unaingia vipi na kuapproach vipi. Hauwezi kuja na kocha sasa hivi pale Simba Sports ukataka mpira kukimbia. Kuna wachezaji wengi pale utawakosa kwenye mechi kwa sababu watakuwa na ule ubora ambao wako nao, lakini kwenye uhalisia ni kwamba aina ya uchezaji mpira wa Yanga na Simba Sports kuna design.